Siasa, wewe mwenzangu na mimi ambaye labda nimekuzidi ufahamu, ndio nataka nikufundishe. Si wote nao wazidi ufahamu, hapana, kwa sababu na mimi pia nafundishwa, na mimi pia nakosolewa. Ina maana naye nikosoa ananizidi uwezo wa kufikiri, ila nataka nikufahamishe kale ambako nakajua swala la siasa. Siasa, mfano rais anaweza kafikiria kufanya jambo fulani ambalo kwa maono yake anajua linaenda kuwafurahisha wananchi wake. Mnielewe vizuri. Siasa sasa, kuna vyama pinzani, kwa sababu siasa ili zikamilike, siasa ni wale ambao nao wanahitaji kupata madaraka kama chama tawala. Hapo mnielewe, hiyo ndo siasa, kwa sababu kama chama tawala kipo pale kinatawala, wapo wengine wenye matamanio na wao wawepo pale, na hili kwetu lipo sana. Yani hili mnielewe vizuri hapa, yani huu mkoa ambao nipo mimi sasa hivi, hili lenyewe ya mpaka kwenye matumbo yetu. Yani ndugu tu akikamata kaseti yani unaweza ukampelekea ndugu zawadi akaigeuza kunani ili tu, unaona, ina maana sasa rais anaweza akaplani kuwafanyia wananchi wake kitu ambacho maono yake yameona wataenda kufurahishwa nacho. Sasa inakuja siasa. Hawa wapinzani kabla ya rais kufanya kile kitu wakapata detail au siri kwamba rais anataka kufanya kitu fulani. Hapo ndo siasa inakuja. Hawa hata kama watajua ni jambo zuri, watalibeba kulibadilisha namna watakavyoona wao, ili ionekane wao ndio wamekuwa wa kwanza kukuletea wewe taarifa. Sijui mnanielewa hapo. Na ndio maana mi huwa na shauri wenzangu na mimi, acheni siasa, tuachie wenyewe. We mwenzangu na mimi, we kaa tu. Unajua kuna vitu vingine japo huwa naongea hichi kitu, sijui kama wangapi huwa wananielewa. Siasa ndio maana wengine wanasema mchezo mchafu. Huyu anayekuletea taarifa hizi ukifikiria kiundani, utakuta huyu anakufundisha wewe tu kutengeneza vitu ambavyo vinaashiria uongo. Huu ndo tunaita unafiki. Yaani hapa niko kwenye unafiki. Mfano kuna mambo mengi tu yanatokea ambayo kwa sisi watazamaji, kama limetokea ndani ya siasa hizi, tunaanza kumdisi mtu ambaye hata hatujui, lakini kimetokea. Mfano zinaweza zikaja kampeni, mfano tu mtu ametekwa, ila kwa sababu watu cha kwanza alikuwa ni chama gani? Unaona, na yawezekana huyu mtu alikuwa anadaiwa madeni na watu wengine. Unaona, hii ni michezo ya yani siasa, michezo michafu. Sasa hii ni nini? Hii ni unafiki. Hivi ndo vitu ambavyo mwenzangu na mimi vinakuchelewesha, yaani kabisa. Kwa sababu gani? Naamini wewe hapo ulipo unaponisikia una uwezo wa kumfata mtu tawala. Hapo narudi sasa uelewe kwamba tunachelewa nini. Una uwezo wa kumfata mtu tawala akakusaidia tofauti na huyu upinzani atakavyokusaidia. Kuna mtu atakusaidia maneno ngenga, kuna mtu atakusaidia vitendo. Hapa mnafikiri mtakuwa mmenielewa hapa kwamba siasa ni mchezo gani? Na ndio maana nakuwa na shauri siasa, acheni wenye siasa wabaki kwenye siasa. Imekuja kampeni, wewe unajua, yani wewe tayari unajua kwamba nani kashikilia huku, nani kashikilia huku. Kwa hiyo hivi navyo vinakukawiza wewe kufikia malengo yako. Kitu kingine, uongo na kuto kukubali ukweli. Uongo unabeba vitu vingi ambavyo vinakuchelewesha wewe kufikia mafanikio. Mfano tu mdogo, utoke hapa uende kwa tajiri ambaye unajua kabisa huyu amenizidi uwezo, ukamuombe hela kwa njia ya uongo, akikupatia atagundua kabisa kwamba huyu amenidanganya. Hata asipokuambia atagundua kabisa kwamba huyu ametumia njia ya uongo ili mradi nimsaidie. Kwa hiyo haweza kakusaidia kitu cha kukufikisha wewe Kimafanikio, ila atakusaidia kwa wakati huo huo. Yaani ukaenda ukasema hivi, yaani mtoto wangu anaumwa au baba yangu anaumwa, naomba unisaidie. Moyo wako unajua kabisa kwamba unaongea uongo. Yaani atakusaidia kitu kitakachokusaidia kwa muda huo huo, si kitu cha kukuletea wewe mafanikio. Hivi ndio vitu vinavyokuchelewesha wewe kufikia malengo.
Ah, kiongozi, kaa pale kiongozi. Ah, vipi kiongozi?
Rafiki yangu, nimekuja hapa ni matatizo matatizo. Yaani sielewi ndugu yangu. Mtoto wangu nilikuwa naye kule nyumbani, ghafla akatoweka kwenye mazingira ya kutatanisha. Sielewi yuko wapi saizi.
Aya.
Nimekuja kwako kama msaada wangu wa mwisho, naomba unisaidie kwa